Unaona hela sizioni hapo, nani anapanda hapo?
Poa, hiyo hapo mimi naingia.
Nani mwingine anapanda hapo? Chap chap muda wa hela huu.
Mimi hapa nachezea hapa.
Wewe unapanda?
Vipi unaingia?
Na usio? Baridi tunaendelea. Muda wa hela au muda wa kazi.
Wewe umechagua kata gani?
Oa, hiyo hapo wanangu tayari.
Ah.
Kaliwa huyo.
Nani anapandia?
Oa, mimi napandia kisu hapo. Oa, kwangu.
Kisu hii.
Yenyewe hiyo. Shaliwa bahati una.
Unasema nini wadogo zanguni?
Oa.
Nataka niwaelekeze jambo au sio?
Tupange kama mkubwa vipi?
Oa, sikia sasa. Oa, kuna yeye sister yangu ule mmoja mimi namuita mjomba au sio? Tunaita na mjomba mjomba. Sema wenyewe dada yenu, sikilizeni sana wapange. Kuna mdwanzi anazingua kinoma. Shamba tu mmoja anataka amrukie rukie, afu dakika za mwisho sasa sio ndo kama vile kamuelewa, afu jamaa anataka sio kweli. Sio kweli hata kidogo mwanangu.
Oa, sikiliza bwana, pigo kama hizo maskani sisi hatuzitaki. Tushaliwa hela kibao hapa dakika za mwisho, au sio? Mwanamke afuatiliwi blaza, wewe vipi na pigo gani za kike hizo uliona wapi? Ulisikia wapi mwanamke anafuatiliwa? Oa, mimi kama vipi mchezo wenyewe mimi mshaniharibia hata mudi yenyewe bwana.
Hebu kwanza sikilizeni.
Ah.
Subiri, tulia kwanza. Mimi hapa ndo baba yenu, mimi ndo mkubwa wenu. Hapa kazi tu. Hapo kinachotakiwa ni kuleta dili za hela. Wewe leta dili za hela tufanye kazi. Wewe unatuletea habari za wanawake wana. Mambo gani hayo?
Ah, sio kweli bwana, mjomba naye ana haki bwana. Kama mtu karibu aharibiwe bwana. Sio kweli bwana.
Oa, wewe sio kweli bwana.
Ah, sio kweli bwana.
Oa, wewe pigo za kike.
Oya mzee wangu da, hatuonani siku hizi mwanangu. Simu zangu napiga upokei ndugu yangu. Nimekutafuta toka wiki iliyopita sikupati mwanangu. Shida nini babu?
Hamna mwanangu, jua dunia hii hapa vikolesi, alafu dunia ina huruma, mihangaiko mingi yani itapambana.
Mihangaiko mingi kweli ndugu yangu, lakini swala la simu mzee wangu unakuta missed call, unakuta message, kitendo kidogo tu cha kujibu ndugu yangu unakuwa unakwama mzee. Wapi?
Hamna babu, unajua hivyo. Asema nini mwanangu?
Nipange ndugu yangu.
Unajua si vijana bana. Alafu muda mwingine lazima tunakaa tunazungumza mambo ya kijamii kidogo, mikakati ya vijana wenzetu tunaishije, unajua eh?
Ya sure kweli. Ya kweli.
Sasa hivi mwanangu, kwa mfano imetokea wewe na mwanao.
Ya.
Mwanao yani ile imeshibana nini fresh. Alafu yule mwanao umeshuhudia yani kwa mfano hapo nazungumza mfano. Yani kafanya tukio yani labda la kuua hivi kwa mfano labda kaua au kafanya lakini tukio la kutisha.
Ya.
Alafu umemshuhudia hivi, alafu mshikaji wako mabadili mengi, mipango mingi. Wewe mwanangu hivi wewe kama wewe unafanyaje? Yani tuzungumze mfano yani hapo kama vijana tunajadili.
Mwanangu haswa mwanangu kama wewe yani. Yaani nimeshuhudia mwanangu kapiga tukio la kijasusi, la kijangili, tukio la mauaji na mimi nimeshuhudia. Mimi siwezi kuvumilia mwanangu. Kwa nini nakwambia siwezi kuvumilia? Kwa sababu yule ni mwanangu, umeona? Na unajua yule mwanangu hilo swala siku yoyote saa yoyote anaweza kaja kudakwa. Anaweza kaja kusombwa mzee. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja na mimi nimo ndani ya tukio. Umeona? Sasa hilo swala mimi kifupi siwezi kuvumilia. Kwa hiyo mimi cha kumsaidia mwanangu, mimi namchoma. Kwa sababu pale nikimchoma, of course mimi nitakuwa nimejitoa tayari. Kwa hiyo mimi niko tayari kwenda kuwa hata shahidi pale mahakamani. Kwa hiyo swala la kuwa na mwana muuaji mwanangu da, siwezi mwanangu, kwa sababu kwanza hawezi kuwa tena mwana anakuja muuaji, kwa nini afikia tu mpaka kuua mwana? Kwa hiyo mimi siwezi, hawezi kuwa mwanangu. Mimi namchoma na niko tayari kwenda mahakamani kwenda kusimama kuwa shahidi pale. Kwa hiyo hilo swala ambalo haliwezekani kabisa mimi kuweza kulivumilia, kulificha mwanangu. Yaani mimi nakupanga hivyo kwamba mimi namchoma kabisa.
Unajua yani mfano yani kwa mwanangu unamchoma nini ile?
Mimi fresh, yani namchoma fresh yani. Mapema tunavuta simu polisi.
Poa, hapo tuzungumza kama tu mfano. Unajua ni kweli lakini unajua muda mwingine bana urafiki nini na una hivyo.
Kweli babu, yeah,
Basi sawa mwanangu, mimi wangu una ushauri mzuri yani safi, mawazo yako mazuri. Lakini hapa tumezungumza kama vijana tunajadili yani.
ya kweli kweli ndugu yangu.
Unajua mambo yapo eh?
Mambo haya yapo mwanangu.
Kwa hiyo da
Na urafiki usituletee matatizo pia. Au sio mwanangu?
kuna watu wanawakuta
Ya yanawakuta mwanangu, sio ukimficha ficha, ukimbeba beba mwanangu, unaweza ukajiingiza naye kwenye matatizo.
Basi sawa mwanangu, mimi nimekuelewa sana. Cha msingi nini? Acha mimi nikachezesha hivi.
Ya.
Alafu nione mambo yanakuwaje maana
Hakikisha basi tunachekiana mwanangu, si unajua harakati ziende babu.
safi ile limeisha.
Haina no, mimi nipo hapa mtaani kama kawa mwanangu.
Haina noma.
Hapo hapo babu. Nilishe michongo, si unajua?
Dunia haina huruma mwanangu.
Ah, sure mwanangu.
Unajua wana. Basi hivyo mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Ai basi sawa.
Poa poa.
Walete baridi.
Mwambie mwenzio, muongee ukweli, la sivyo mtaendelea kuteseka mpaka mwisho.
Huyu atasema tu. Sema mjomba wangu yuko wapi? Umenielewa?